Ya moto yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumemaliza game yetu salama pa Lupaso nikiwa kama balozi wa Grant. Nimefarijika kwa hicho tulichokipata. Ligi inapokwendea hapa alama tatu ndio target yetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu alichotupa, aliyokula amekula tu kaka.
Tuanze kwanza kwenye zungumzia substitution ambayo ilifanywa na mwalimu mapema kabisa kipindi cha kwanza. Substitution ya Clatous Chota Chama, baadhi ya mashabiki wakawa kama vile wanamlaumu mwalimu. Unadhani mashabiki walikuwa sahihi kumlaumu mwalimu kiasi kile?
Hapana, hapana, mpira kuna wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza, kuna wale wa benchi na wote wanatakiwa wacheze. Mwalimu ni mgeni. Target ya mwalimu ni kila mtu, kila mchezaji amuone uchezaji wake na nini. Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya kulaumu, sababu mpaka Chama anatoka tayari tuna goli moja moja nafikiri 1-1 kitu kama vile nafikiri. Kwa hiyo ilipotoka Chama baadaye mwalimu akaingiza baadhi ya wachezaji akina Kibu Dennis, B2 Bomba, tumeona iliyotokea. Tumepata alama tatu muhimu na goli zetu tatu kaka. Kwa hiyo nimefarijika kwa hichi ambacho Mungu ametupa tu kaka.
Kwa Simba mlivyocheza leo hii na matokeo ambayo mmeyapata, kuna yana reflect nini au yanashawishi nini kwenye mechi zinazokuja?
Ndio ligi ilivyo, ligi inaelekea ukingoni. Kwa hiyo ukipata alama tatu kwa kweli inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu, na ukipata goli tatu inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu. Zipo timu nyingi zinacheza hii ligi, lakini mara mwisho ukiwauliza goli tatu kuifunga timu aina yote lini, washasahau. Kwa hiyo sisi kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu hichi alichotupa kakaangu. Yaani hapa mwishoni mwa ligi kinachotakiwa ni pointi tatu. Sare sio rafiki na magoli machache sio rafiki. Kwa hiyo nashukuru tulichokipata kwa Mungu wetu muumba mbingu na nchi kaka.
Saido Ntibazonkiza tangu amekuja kuivaa jezi ya Simba Sport Club ameendelea kufanya vizuri. Unakionaje kiwango chake? Unamwonaje Saido tangia atue Simba Sport Club kwako wewe?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu tangu huko alikotoka nasikia mwenyewe alikuwa anaongea kwamba alikuwa anaitamani Simba, alikuwa anataka acheze Simba kweli. Amekuja kutuonyesha wana Simba kweli alikuwa anaitamani Simba na imani mpaka sasa hivi mimi kama Saido hela tuliyompa ile pale sasa hivi sisi ndo hatudaiani naye. Mimi nafikiri tayari tushamalizana naye, katupa faraja tosha. Wako wachezaji wengi ambao katika hizi timu zetu za ligi kuu hizi tena wageni kutoka nje ya nchi mpaka leo nafikiri hawajatimiza hata goli za Saido kwa kipindi hichi Saido alichokuja kwenye timu yetu ya Simba Sports kaka.
Kiwango cha Kibu Dennis Prosper ambaye mwalimu pia alimpa tuzo kwamba ni mchezaji mzuri, umekionaje kwenye mchezo wa leo?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri tu, sema anakosa bahati, lakini mchezaji mzuri, anajua kujiposition, anajua ana mikimbio yote, ana nguvu zote, ana kila kitu ambacho kinachotakiwa kwenye football, ana ball balance, ana ball technique, ana ball, yani yuko kamili gado, amekamilika idara zote. Hata afya yenyewe unamuona, sio afya ya mgogoro gogoro kaka.
Kuna watu walikuwa wanalalamikia kwamba Aishi Manula kafanya uzembe lile goli likafungwa. Wewe unalionaje?
Ni magoli ya kawaida kwa makipa wengi tu tunaona yanatokea. Aishi Manula ni kipa mzuri, ile imemtokea kumtokea. Kwa hiyo ni hali ya game ilivyokuwa ndio vile. Cha muhimu target yetu ilikuwa ni alama tatu. Kwa hiyo Aishi Manula kama Aishi Manula ni hali tu ya mchezo, sio Aishi Manula peke yake labda kupotea kwa staili ile pale. Ni hali ya mchezo, ni kipa yetu mzuri. Ndio hivyo game ilivyokuwa, basi tulichokipata kinatutosha. Ni kipa yetu mzuri na ndio Tanzania wani. Katika Tanzania hii kipa namba 1 ndio Aishi Manula tu kaka.
Mwalimu wa Mbeya City anasema kama vile Simba kushinda ni kama vile walikuwa wamekubebwa, yani kuna maamuzi ya kuwa fair kwa upande wao. Wewe kwa ulivyoitazama mchezo, nadhani maamuzi ya kuwa fair kwa upande wa Mbeya City?
Mwalimu wa Mbeya City tofauti kabisa na mwalimu wa Simba Sports. Hata ukiangalia tu mazingira yao tu yale ya mishahara ni vitu tofauti. Wewe unapo hivyo timu kama CSKA Moscow na Suluhu na Simba Sports unafanya masiala. Kwa hiyo kufunga goli tatu alitaka afunge goli ngapi?
Msikie, mimi nitakuja
Afunge goli 10. Sisi ndo Simba Blaza. Yeye ameongea kama yeye ameongea. Azi yake jinsi alivyo, hana hata uwezo kukaa kwenye benchi la Simba Sports. Wala Simba B yenyewe hana uwezo kukaa katika Simba B. Sisi hatubebi na wala hatubebeki na timu yote. Wachezaji wetu wanatumia uwezo wao binafsi wa kupata matokeo. Mchezaji mmoja mmoja ukiwafananisha na wale ni vitu tofauti. Yeye alikuwa anawapa wachezaji wake maagizo tu, warukie rukie tu wachezaji wangu tu, mguu wa shingo, mguu wa roho. Matokeo yake ndio wale pale wamekula hadi umeme. Kwa hiyo mwalimu ule, huo ndio mtazamo wake. Kama alikuja na matokeo, kama aliambiwa akipata sare atakula posho, imekula kwake. Simba kama kaida yetu, Simba sukuku na Simba wanyatili kakaangu. Kwa hiyo akaelewe, Simba ni timu moja kubwa sana, sio hapa tu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika yote. Mpaka sasa hivi Europe wanatujua Simba ni timu gani. Ukiwauliza kule Mbeya City hawajui, huyo mwalimu wao hajulikani, lakini kama Oliveira anajulikana kakangu. Wewe unacheza kama kocha wetu, sikacheza na CSKA Moscow ya Urusi, afa.